Makofi. Tumkaribishe kwa makofi.
Yego. Twamala kulweji. Yo Yesu.
Haleluya. Asante Yesu.
Weka nanga.
Nyimbo za wokovu numero 35. Haleluya.
Amina.
Nimefika kwake Yesu, na rohoni mwangu sasa jua
Jua lake la neema.
Haleluya.
Ake
Imaro yangu.
roho yangu,
Roho yangu
Oh, inaimba.
imefunguliwa
Oh, nimekaribi.
nimekaribia Yesu,
Oh, ninaimba.
ninaimba kwa furaha.
Pepo za
Pepo za neema yake
Zinavuma.
zinavuma pande
zote
na mawimbi ya wokovu
Oh, yananijali. Imba roho yangu.
roho yangu
Haleluya. Oh, inaimba.
imefunguliwa
Oh, nimekaribi.
nimekaribia Yesu,
Oh, ninaimba.
Roho yangu Yesu Kristo
Kristo amefanya kao
Oh, haleluya. Yesu Kristo, tembeza nguvu zako Bwana. Roho wako watembee katika mkutano. Roho wako watembee mahali hapa.
roho yangu
Shangilia Yesu.
Utukufu kwako.
Haleluya. Sifa kwa Yesu. Tunashukuru Mungu sana ambaye ametufikisha hapa. Kabla sijasahabu, siku nilikuwa hapa nilitoa nadhiri kwamba nitafanya mchango wangu wa 5,000, na hiyo siku sikukuwa na kitu kabisa. Kwa mfuko yangu hakukuwa kitu, lakini nashukuru Mungu sababu Mungu amenijalia neema na hiyo mchango nimeipata. Niweka kwa mchungaji. Haleluya. Asante Yesu.
Kabla sijaendelea, hata ningelinyamaza hivi, tayari Mungu ameshasikia. Mungu ameniambia kabla sijahubiri, kuna watu ambao tutafanyia maombi hapa. Tanisamee nikienda kinyume ya utaratibu wa kanisa, ndio ilivyo mambo ya roho. Uko hapa lakini unajua kuna siku ulipanaka naziri na umejaribu kwa nguvu zako imeshindikana. Mungu niliyemwamini, ninajua Mungu anakusaidia leo ile naziri utapata gisi ya kuiondoa. Ikiwa uko hapa, simame, kuja hapa mbele, takuombea Mungu na ile naziri itatimilika kwa macho yako. Na Mungu wa mbinguni aliyetuita katika huduma hii anaenda kuondoa ile naziri, hata isamee, lakini atakupa uwezo wa kulipa ile naziri ambayo umepatana na Mungu. Haleluya. Jogea hapa, angalia ndani ya moyo wako kama kuna nafasi, iwe hapa au nje ya hii kanisa, ukasimama ukafikiri kwamba utapata kitu lakini ikashindikana. Mungu wa mbinguni leo afike kwako na ondoe ile naziri. Oh, haleluya! Yesu Kristo uliyetuita katika huduma, ninaamini leo Bwana unaenda kufungua hizi naziri zote ambazo watoto wako waliagana. Jehova, umeniita hapa, ninahitaji Bwana jina lako litukuzwe hapa. Tazama ndugu walisimama, na tangu walisimama kutoa naziri, shetani amesimama katika biashara, shetani amesimama katika huduma, shetani amesimama katika kazi, na amefunga yote aliyokuwa nayo. Bwana, nasimama kama mtumishi wako. Sio kwamba utafuta ile naziri, lakini Mungu nayefanya ishara, uliyetupatia uwezo tukaombea matasa na wakapokea watoto, tuliombea waliokuwa maskini na wakapokea kazi. Leo weke pesa kwa mikono yao. Ninaenda kuwagusa Bwana, mkono wako utoke mbinguni uwaguse katika jina la Yesu. Wapokee pesa, maana pesa na dhahabu katika mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninamwombea, uweke pesa katika nyumba yake. Kilichofungwa na shetani leo kifunguke katika jina la Yesu. Kila kilichofungwa katika jina la Yesu kifunguke leo. Ninaweka pesa katika mikono hii, ninaweka pesa katika mikono hii kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Nikikugusa unarudia mara moja. Ninaweka pesa katika jina la Yesu. Kila kilichofungwa katika mikono yake kwa jina la Yesu ninabomoa misingi ya shetani. In the name of Jesus Christ. Ninaomba ufungulivu wa kweli, pesa zikufate mama. Ninaona unalia sana mama. Mungu apanguze kilio ya machozi yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pesa kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninafunga baraka zako zilizofungwa. Mungu aweke pesa kwa mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mama, Mungu aondoe zile nadhiri ulizoziweka. Nimeona imekuwa mzigo hata za baraka zako kufika, lakini kwa jina la Yesu Mungu mpatie pesa huyu mama uliyetukumbuka katika nchi ya kigeni. Bwana ukatupatia kibali, umupe kibali kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mungu aweke pesa kwa mikono yako. Kila kitu utakigusa kwa juma hili, kila kitu utakigusa, Mungu afungue mikono yako. Kila chochote unachokifanya, waliokusahau wakukumbuke. In the name of Jesus. Mama, Mungu aondoe ile nadhiri. Ninaona una uchungu sana ya kusapoti kazi ya Mungu.
Lakini unapotafuta kuifikiria inashindikana. Mungu afungue baraka zako zilizoibwa na shetani kwa jina la Yesu. Pokea pesa ili uondoe nadhiri zile ulizoziweka kwa jina la Yesu Kristo. Mama, ninaona uko na moyo mzuri, lakini mbona baraka zako zinafungwa mama? Kwa jina la Yesu, kile kilichofungwa kwa maisha yako kifunguke na uende kuondoa ile nadhiri kwa jina la Yesu Kristo. Nadhiri ulioipana, Mungu wa mbinguni wa Israeli asikie kilio chako na leo akupe pesa kuanzia juma hili. Oh, haleluya! Mungu akuondolee uchungu ulio nao, akupe furaha ya maisha. Haleluya, haleluya. Ninaona ulioweka nadhiri, lakini Mungu anaenda kuitosha. Atakupa pesa, na atakapokupa pesa usisikie utamu wa pesa, ukumbuke kwenda lipa ile nadhiri. Mungu uliyenikumbuka, uliyenipatia mtoto wakati nilikuwa namtafuta, umkumbuke huyu mama, umpatie pesa aende kuongoa ile nadhiri kwa jina la Yesu Kristo. Mama, Mungu akuondolee aibu, kila chochote kinachofungwa katika maisha yako kwa jina la Yesu. Baraka ambazo Mungu alizonipatia akupatie maradufu ya jinsi alivyonibariki. Atakapokubariki usisahau kusapoti kazi ya Mungu. Mama, Mungu akuondolee ile nadhiri ambayo uliweka na imeshindikana kuirealize. Leo kwa jina la Yesu, Mungu aondoe ile nadhiri na akupatie pesa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mama, ninaona unalia sana. Mungu akukumbuke mama, alivyomkumbuka Sara katika miaka ya uzee, akuondolee machozi ambayo iko na miminika kwa macho yako, akupe haja ya moyo wako. Lakini atakapokubariki mama, ukumbuke ile nadhiri, usione utamu ya pesa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu afanye haja ya moyo wako. Amen. Mungu akupatie pesa. Baba uliyenikumbuka kwa wakati nilikuwa mgumu kwangu, nilikosa hata pesa za kulipa nyumba, lakini ukaniambia toka kwa nchi ya kigeni nitakubariki. Na Mungu, tangu nimekuamini sijakupatishaka haya. Na mimi Bwana usinipatisha haya kwa kanisa hili la Rehoboth. Mungu niliyekuamini, umkumbuke huyu mama haende kuondoa nadhiri aliyoiweka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afanye haja ya moyo wako, aondoe nadhiri ile ambayo uliweka, akupatie pesa, kila kilichofungwa katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nilicho nacho ndicho ninakupatia. Mungu akubariki, afungue kila chochote kinafungwa kwa maisha yako. Mama, sina pesa wala dhahabu, lakini ninacho ndani ya moyo wangu kile Baba alinipa kama zawadi baada ya kuniokoa. Mungu akupatie maradufu. Atakapokubariki mama, pesa zako ziwe za kusapoti kazi ya Mungu. Mungu akufanyie haja ya moyo wako. Mama, ninaona unaweza kusaidia kazi ya Mungu na una moyo ya kumtumikia, lakini zidisha sana upendo wako na kazi ya Mungu. Na atakapokubariki Mungu akupatie baraka za Isaka na Yakobo na Ibrahimu. Lakini pia usikuwe na kosa kutimiza ahadi ambayo uliahadia kanisani. Mungu akukumbuke. Mama, Mungu afanye haja ya moyo wako, lile ambalo uliahidi, Mungu atakupa maradufu. Lakini utakapoona hizi baraka usisikie utamu ya pesa, ukumbuke kwenda ondoa ile nadhiri kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afanye haja ya moyo wako mama. Mbona uso wako unajaa uchungu? Mama, kwa nini hauna furaha ya moyo? Ninakuombea leo, Mungu akupe furaha ya moyo, maana furaha ya moyo ni moja ya utajiri kati ya utajiri katika maisha ya mwanadamu. Mungu aondoe udhaifu ulio nao, achukue madhaifu yako na igeuze kuwa nguvu, akupatie pesa uondoe nadhiri Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki. Amen. Shangilia kwa makofi makubwa. Haleluya. Tutasoma katika Matendo ya Mitume. Msomaji wangu wakupatie mikrofoni. Patilie ule baba mikrofoni anisaidie kusoma Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 6 mpaka 11. Na tutaenda mbio mbio sababu wakati yetu iko kidogo. Sura 1 mstari wa 6 mpaka 11, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1:6 hadi 11.
6 Ndiyo. Haleluya.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 1:6 hadi 11 inasema hivi: Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Ndiyo.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Akawaambia, ndiyo ndiyo Amen.
Lakini mtapokea nguvu,
Mtapokea nguvu
akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu,
mtakuwa mashahidi wa Yesu Kristo katika Yerusalemu, katika mji wa Bukavu, na katika kanisa yako, na mwisho wa dunia yote mzima.
katika Yerusalemu, na katika Uyahudi, na Samaria, na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
Akisha kusema hayo, walikuwa wakitazama sana, akainuliwa, mbingu likafunguka, Yesu akapanda.
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho,
Walikuwa wakikaza macho,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Haleluya. Tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, Mlikuwa mchungaji wa kanisa,
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Rehoboti, mbona mnaangalia angalia sana?
Huyu Yesu aliyechukuliwa
Huyu Yesu ambaye anachukuliwa kutoka hapa kuenda juu mbinguni atakuja tena vile vile mnavyoona anapanda.
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo vile vile mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Shangilia kwa makofi na vigelegele. Hao ni wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanaona jinsi Yesu anapanda.
Haleluya.
Nilipigana na hili somo sana, na nilikuwa nataka nifundishe somo lingine, lakini jana usiku Roho hakuitika, akaniambia nikuambie leo ujazwe sana nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu hana cha zaidi sana leo, anahitaji tu wewe ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Maana ukajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo hautafanya. Utaona jinsi Yesu atainuliwa, utaona jinsi Yesu atapaa, na kadiri uko naangalia jinsi Yesu anapaa, vile vile utakesha na utajua siku Yesu atarudi. Shangilia Yesu kwa makofi yako makubwa. Haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa, hata nikwambie kwamba wakati tulimaliza tu kusifu hapa, nilisikia uwepo wa Mungu unasema hatuna haja mingi sana kutafuta tena, bali tutafute nguvu za Roho Mtakatifu zijae sana ndani mwetu. Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu zikijaa kwa maisha yako, utajua kutofautisha vya Mungu na vya shetani. Tangu tumeokoka, mimi tangu nimeokoka, nimejua kunyenyekea chini ya ulinzi wa nguvu za Mungu. Sio kwamba niko mtakatifu sana, hapana. Sio kwamba hatuonake wanawake wazuri tunawaonaka. Sio kwamba hatukuwake na mahitaji, lakini kilicho ndani yetu hatiruhusu kwamba tuone wale wote madada wote tunawaona kama madada zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana wako kanisani walibatiziwa na wananyenyekea sana, lakini walipoteza nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wako hapa lakini ndani ya mioyo yao wanakuwaka wanasikia sauti mbili. Hakuna mtu aliyepokea wokovu ambaye hakuwake na sauti mbili ndani ya moyo wake. Kuna sauti nakwambia fanya, ingine nakwambia acha. Kama uliookoka, ninakuja kulamusha dhamiri zako leo, nikwambie kwamba ile nguvu yenye nakwambiaka acha vibaya ni Roho Mtakatifu. Sasa ukashindana na zile nguvu, jua kwamba umekufuru Roho Mtakatifu. Mimi ninakuwa na zile sauti mroho yangu sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu haitikake nguvu za shetani zitawale roho yangu. Na wewe ninakutakia leo mchana wa leo, ukiwa huko hapa leo, umwambie Mungu unisaidie nisishindanake tena na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu tulio naye katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkubwa. Hata kama wengine wataenda kusoma teolojia, si hatukufanya teolojia, tulisoma makuru biblika, lakini aliyetufundisha sana ni ule Roho Mtakatifu. Hatutadharau wale walisoma teolojia, lakini acha nikwambie Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana. Haleluya, haleluya. Msomaji wangu utasoma tena Matendo ya Mitume sura 2:35, usikie jinsi Roho Mtakatifu alitembea na wanafunzi wake. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura 2:35. Msomaji wangu nisomee, nafurahi sana ukinisomea.
Zile sura zake mbili.
Mungu akubariki. Ndiyo,
Amena. 35 inasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
ndiyo, ndiyo. Ule ambaye mliomsulubisha pale msalaba, mkamchoma mkuki ubavuni, mkamtungika kumsalaba bila maua, mkamtemea mate, mkamuvalisha shapo za miiba kichwani.
Ndiyo kabisa. Amen. Kabisa.
Mungu amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa taifa.
Kabisa. Amen.
Acha nikwambie, kama wanaweza kukudharau leo, wanaweza kukuimilia leo kwa sababu unakuja kanisani kufanya huduma, kwa sababu unakuja hapa kumsifu Mungu. Lakini acha nikwambie, kama njia za wokovu au mafanikio yako ni ile kumsifu Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usisahau hii jasho ambayo unatoka hapa, ikiwa utaifanya katika haki na kweli, muna ufungulivu wako. Msomaji wangu, endelea kunisomea mpaka 42.
Ndiyo. Mpaka 42.
Ndiyo,
36 inasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
ndiyo. Walipoyasikia hayo, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tuwatendeyeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mtu kwa jina la Yesu Kristo
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mpaka ondoleo la dhambi zenu. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mutapokea nini?
Kipawa cha Roho Mtakatifu.
Walipoona yale mambo yote, wakaulizana, tuwatendeyeje ndugu zetu? Ndugu, hauna haja ya kujiuliza uliza sana. Mtubu madhambi zenyu, mtumu katika kumuomba Mungu, mtumu katika kutenda mema, baadaye mubatizwe.
Ndiyo. Haleluya.
Unangoja nini ndugu yangu? Ubatizo ni moja kati ya milango mikubwa ya mafanikio ya Mkristo wa kweli. Acha nikwambie, kama ndugu zetu wa Katoliki leo wanaanza kubatiza kwa maji mengi, na kama unatoka huku kwetu unaenda kwa Katoliki, hawatasamini tena ubatizo wetu, nao wanakubatiza. Sasa mbona unajiswali sana mengi sana?
Nilikuwa hapa, kuna watu ambao walisimama kama watabatiziwa, lakini naona kuna watu ambao hawakushika lile. Ukitaka uishike, ukitaka uiache. Sisi ambao tulibatiziwa na leo tunakula matunda ya wokovu wetu. Kama unaona kwamba hauyastahili kubatiziwa, acha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninachokuambia ni kwamba sisi ambao tulipokea ubatizo, tukapokea nguvu za Roho Mtakatifu, tukakubali kutembea katika maagizo ya Kristo, leo watoto wetu hawaombeombe njiani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tulizaliwa katika jamaa maskini, tulizaliwa katika jamaa ya wapagani, lakini leo jamaa zetu majorite ya wengi ni Wakristo. Na wewe ndiye ninaona kwamba utakuwa mlango wa jamaa yako. Wengi watapokea wokovu kukupitia wewe, wengi watabarikiwa kupokea wewe, sababu utakapoingia mwenendo wako mara moja utaimpakte familia yote mzima. Haleluya, haleluya. Tuendelee na somo
38 nasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
38 nasema. Haleluya. Ahadi hii ni kwa ajili yenu, sio kwenu ninyi wenyewe, bali pia kwa watoto ambao mnaozaa
na kwa watu wote walio mbali
na kwa watu wote ambao walio mbali,
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
na kwa kila mtu ambaye atakayeitwa nyuma yako
Akawashuhudia kwa maneno
atashuhudia kwa matendo makubwa ambayo mko nafanya.
na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Haleluya. Akisema, jiokoeni na kizazi hiki cha ukaidi.
Nao waliolipokea neno lake Bwana wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Haleluya. Wakabatizwa, wakaongezeka ile siku watu 3,000. Unangoja nini? Uko katika nombre ya wapi? Eske uko mu 3,000 au iko nje ya 3,000? Mbona unazubaa na muda unakwisha? Ndugu yangu, uko na zubaa na muda uko na kwisha, uko napoteza muda wako bure. Yesu anakuita. Kesho yake hapa tuko nakumbuka sikukuu ya Pentecost. Wewe ungali distrait, uko nakuja kanisani unasifu, na ukimaliza kusifu unatoka nje unaenda, inaishia pale. Acha nikwambie, kama ni heri ungelibakia nyumbani. Watumishi wa Mungu wanajisumbua sana, wanakuombea, lakini unapotoka hapa unakuwa kama nguruwe wanasukua, baada ya kuisukua inarudia tena katika matope. Acha nikwambie, kama jirani zako watakapoona unapita na maelfu ya watu wale walio nje ya mji na wale wa jamaa yako watakaposikia kwamba umpempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nao watasema kwenye ule aliacha na sisi tutaenda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu hapa ambaye anatarajia kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Kabisa.
Tunajua kwamba mna nguvu za Roho Mtakatifu humu, lakini ni wachache ambao wanaozikaribisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, asante Yesu kwa ujumbe wa leo. Hata ningeliishia hapa, nilitaka tu nikwambie ndugu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo karama za utabiri au za unenaji wa Roho Mtakatifu imepotea katika kanisa zilizo nyingi sana.
Amen.
Leo hatukubali tena Roho Mtakatifu aseme na watu, na kanisa nyingi wanaposikia Roho anasema wanaizinisha. Lakini ningeliomba kwa kanisa la Rehoboti,
Yesu.
ningeliomba kwa kanisa la Rehoboti, mfungulie Roho Mtakatifu njia. Kama ikibidi Roho aseme, Roho aseme na kanisa. Haleluya! Na wewe ambaye unasikia kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu, usiseme yaliyo mapenzi yako, lakini nena sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoona yale matendo makubwa ya Mungu, matendo ya wanafunzi wa Yesu yaliyompatia mji mzima. Acha nikwambie, kama kukuya yako hapa leo, usikuje tu kusikia neno la Mungu, lakini matendo yako yatangaze kwamba Roho Mtakatifu ndiye Mtawala wa maisha yako. Uwe mpiga muziki au mwimbaji mwenzetu kama mimi, au mhubiri wa habari njema, au mtoaji mzuri uliye katika kanisa, unayoifanya uifanye kwa moyo Maana Mungu anatarajia kitu kwako.
Kabisa.
Haleluya, haleluya. Acha kubakia shomere mukanisa. Tuko na kumbuka nguvu za Roho Mtakatifu kuwashukia wanafunzi. Maana Yesu aliwaambia, ninapaa mbinguni, lakini vile mnavyoona ninaenda na ni vile nitarudi. Yesu iko karibu kulichukua kanisa. Mwenzangu Mkristo ambao unayenisikia, Yesu iko karibu kulichukua kanisa. Tengeneza na wewe maisha yako, uone kama atakapokuja Yesu. Hiyo ndiyo ilikuwa ujumbe wangu wa leo, lakini Mungu akayageuza akasema, nikwambie, tengeneza maisha yako na upokee vipaji vya Roho Mtakatifu. Yale yote ambayo umeona yamekwama katika maisha yako, Mungu ataifanya kuwa sambamba. Haleluya, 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 haleluya! Sifa kwa Bwana Mungu wetu, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
Amina. Amina.
Tunaenda kumaliza somo letu katika Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, na pale njoo tutamalizia somo letu la mchana wa leo.
Ndio. Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4 inasema hivi: Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo. Haleluya.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Achia kwanza pale.
Wote Ndiyo.
Kukaja ghafla ndimi za moto. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kulikuwa siri kubwa kati ya wanafunzi wa Yesu, na kulikuwa siri kubwa kati ya agano ambalo Yesu alio.